E bwana, karibu sana kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mnene, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Na leo kwenye Sports Update tunaangazia michezo ambayo imetamatika, na hapa tuangazie mchezo wa Petro Atletico de Luanda dhidi ya Simba Sports Club kwenye CAF Champions League au ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao umechezwa siku ya jana pale katika jiji la Luanda, na tukishuhudia mnyama Simba Sports Club akimng'ang'ania mwenyeji Petro Atletico kwamba hapa tunagawana alama moja na wamefungana goli 1-1. Alianza Petro Atletico mapema sana katika kipindi cha kwanza akimfunga Simba bao, na tukashuhudia kadi nyekundu ikitoka kwa upande wa Simba, Shomari Kapombe akipewa kadi nyekundu au umeme kwa lugha ya mtaani, lakini baadaye Simba Sports Club wakafanya comeback ya kurudisha bao kupitia Aura na bao safi kabisa ikipigwa vipas na Selemani Mwalimu Gomez, maarufu kama Gomez tunamuita hivyo, Sele Mwalimu. Kwa hiyo Simba wanavuna alama moja wakiadi na ile alama nyingine ambayo waliipata katika mchezo uliokwisha au mchezo wa before dhidi ya Esperance de Tunis. Basi Simba mpaka sasa wana alama mbili katika kundi lao. Petro Atletico wao wana alama sita, lakini pia Esperance mpaka sasa wana alama sita, ambaye anaongoza kundi ni Stade Malien pale tukimuona pale akiwa na alama takriban 8. Kwa hiyo kundi liko gumu kidogo kwa hawa watatu ambao, kwa sababu tunasema watatu, Simba mpaka sasa bado hajajihakikishia kwenda hatua ya robo fainali. Tunaweza kusema safari yake tayari imefika ukingoni, lakini kwa Petro Atletico, Esperance de Tunis pamoja na Stade Malien kutokea pale nchini Mali, wao bado wana kinyang'anyiro chao ili kuhakikisha nani na nani ambao kwenye kundi hili wanaenda katika hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF Champions League. Sasa kwenye mitandao ya kijamii ndio kitu kikubwa ambacho kinanifanya niwashe mic ni kuletee zile stori za wachambuzi, mashabiki wakubwa, nini ambacho wamekizungumza baada ya mchezo huo kutamatika siku ya jana pale katika jiji la Luanda nchini Angola, Petro Atletico akiruhusu sare ya bao 1-1, wao wakitangulia kama nilivyokuambia awali, baadaye Simba wakiweza kusawazisha bao hilo. Sasa hapa niko na maoni ya mchambuzi ambaye anaitwa HANS RAFAEL, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amekiandika kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa Petro Atletico dhidi ya Simba siku ya jana. Kikubwa akimgusia kocha Steve Barker, akiona kama kuna kitu ambacho kwake hakiko sawa, yani kwenye swala zima la mbinu. Kupitia Instagram page yake anaandika maneno haya, sio ya kwangu, ni HANS RAFAEL akiposti picha ya Steve Barker akisema kwamba inawezekana bado ni mapema sana, ila tactical nimeanza kuwa na mashaka na Steve Barker. Kuna kila namna rest defense ya Simba wakiwa wanatoka nyuma inakuwa nyepesi sana kupitika. Simba wakiwa kwenye transition wanaacha mashimo mengi pembeni, sehemu ambapo Petro anapenyeza mashambulizi yao. Bado shape ya ulinzi ya Simba chini ya Steve Barker ina shida sana, kitu ambacho anakiandika HANS RAFAEL. In case hujamuelewa, narudia tena kufafanulia. Anasema kwamba inawezekana bado mapema sana, ila tactical nimeanza kuwa na mashaka na Steve Barker. Yaani anaona mapema sana Steve Barker kama kumjudge, lakini anapata wasiwasi kwenye tactical, kwenye mbinu kiujumla Steve Barker yuko vipi, kwa sababu kuna kila namna kwenye rest defense ya Simba wakiwa wanatoka nyuma inakuwa nyepesi sana kupitika, na anasema Simba wakiwa kwenye transition wanaacha mashimo mengi pembeni, sehemu ambapo Petro anapenyeza mashambulizi yao, na anasema bado shape ya ulinzi Simba chini ya Steve Barker ina shida sana. Hayo ni maoni ya HANS RAFAEL, mchambuzi huyo kutokea pale Crown Media, vile ambavyo yeye anamuona kocha Steve Barker pale Simba Sports Club, akisema kuna makosa ambayo anayaona ndio kama hayo, hususan kwenye defensive wamekuwa sio bora sana Simba Sports Club. Hebu nipe maoni yako, unaionaje Simba Sports Club kwenye mchezo wa jana dhidi ya Petro Atletico? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. E bana, udhamini mnene sana, udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, Ambapo tunatoa huduma bora kabisa kwa ajili yako, na huu ni mwezi wa wapendanao, mwezi Februari tarehe 14 bwana, ni ile siku ya wapendanao. Basi anza mapema kabisa kuweka oda yako kwa ajili ya wale ambao wapendao na mkapata huduma bora kabisa. Na saluni zetu ni unisex, unaweza ukaja na yule ambaye unampenda, basi mkaja mkapata huduma bora kabisa. Tuna saluni za kike na saluni za kiume, na saluni zetu pia za barber shop zina huduma zote za kike na za kiume. Kwa hiyo unaweza kufika katika tawi letu ambalo linapatikana karibu yako. Tupo Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi. Lakini pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Kwa wewe ambaye uko Temeke pale Tandika, basi tuko pale Temeke Sudani kona kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tunapatikana Kigamboni Kibada pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tunapatikana Kigamboni Mikwambe Mali Asili, na tuko pale Tuangoma kwa Sako. Katika saluni zetu zote ukipita utaona juu kuna mabango ambayo yanaonyesha bei elekezi ya kunyoa shilingi 2000 tu za Kitanzania, wala usiogope vioo, na kuosha ni bure kabisa. Lakini pia kuna huduma nyingine nyingi ambazo zinaendelea pale. Wale ambao wanapenda kuzingatia muonekano yao kwenye nywele zao, kuweka black angle, basi bei zetu ni nafuu sana. Fika katika saluni yetu yoyote, wala usiogope muonekano wa saluni zetu ili uweze kupata huduma hiyo. Mionekano ya nywele tofauti, wale ambao wanapenda bleach za aina zote zinapatikana, purple, wanaweka wave, huduma za ngozi kama scrub za aina zote zipo, facial tunafanya, pedicure, manicure, lakini pia steamer zote zinapatikana katika saluni zetu. Lakini pia katika saluni zetu za kike wanasuka mitindo yote ya nywele, ile trending na ile mitindo ya asili, wanafanya bonding, wanashonea weaving, wana dry, lakini pia wanatengeneza kucha, kubandika kope, wanapaka rangi zote za kucha, zile za jeli na kawaida, zote zinapatikana katika matawi yetu ya Mikwambe Maliasili na pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, ambapo hapo pana saluni zetu za kike. Tembelea Instagram page zetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Pia tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saluni. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.